Miaka ya nyuma kuna mzee hapa nyuma ambaye nimeambiwa, mheshimiwa diwani alikuwa ananiambia sasa hivi ni marehemu, Mungu amrehemu huko alipo, Mzee Meta, ya ambayo tulikuwa tumeshaanza naye mazungumzo ya kupata jengo lake ili tuweze kuongeza kituo chetu hiki. Daktari ananiambia hapa anatibu watu mpaka 1000 kwa siku. Kwa maana nyingine kwa mwezi anatibu watu mpaka watu 30,000. Kwa hiyo ni idadi kubwa ya watu. Kwa hiyo ni waahidi na mkwaahidi mheshimiwa diwani na mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Tarimba, ni waahidi kwamba takwenda kuzungumza na mstahiki meya pamoja na mkurugenzi tuweze kufufua yale mazungumzo yalikuwa yamefanyika awali ili tuweze kupata eneo la jirani na kuongeza ukubwa wa kituo kwa lengo la kuendelea kutoa huduma katika kata yetu ya Tandale, na sio tu huduma basi, huduma iliyoko na hadhi na iliyoko na quality ya manispaa yetu ya Kinondoni. Lakini daktari, kwa hii nililoliona la uchomaji wa taka za hospitalini pale, nadhani si sawa. Tazungumza na mkuu wako wa idara, mpate kituo cha jirani, muendelee kuchoma taka kwenye vituo vya jirani mpaka pale tutakapoweka mazingira sawa ya kuchomea taka hapa. Na nadhani kichomea taka chenu kimekuwa kama kilivyo kwa sababu ya space. Kwa hiyo mimi nadhani hili la space tukipata hilo jengo nadhani tutakuwa tuna. Lakini la mwisho ambalo nimeliona, haya maboksi ya maoni hamuyafungui. Yaani toka mmeyaweka hamuyafungui, na ndio maana leo natafuta funguo hizo hazipatikaniki. Daktari, ni lazima, na hii sio tu kwa Tandale, ni lazima nyie mfuatilie nini wananchi wanataka, malalamiko ya wananchi, maoni ya wananchi. Kama mimi nimekuja nilitamani nipate kuona maoni ya wananchi kupitia masanduku tuliyoyaweka, lakini leo imefika masanduku yale yanaonyesha hajawahi kufunguliwa hata miezi kadhaa. Mheshimiwa Diwani, na wewe sio vibaya hata ukaongeza sanduku jingine la maoni, hata ukasema ni la diwani, ukawa unapitia ukajua wananchi wanahitaji nini na mawazo ya wananchi kwa ajili ya kituo chao na maendeleo. Naibu Meya wa Manispaa ya Kinondoni.
Karibu naibu meya.
Ya, niko kwenye shule ya Abbas Tarimba tuliokupatia kazi. Leo hakuna mafundi site, changamoto ni nini?
Hela
Hela imefanyaje?
silipwi.
Ulipwi?
Nilishafanya, nimeomba hela. Huu ni mwezi nadhani wa tatu sasa tunaenda, silipwi. Sasa rafiki yangu, salio lilikata, kwa hiyo nikaona ngoja nipumzike, mkinilipa niendelee.
Mkurugenzi ana hizi taarifa kwamba hujalipwa?
Anajua alisha saini certificate, kila mtu anajua, mkurugenzi anajua, nani afisa elimu. Hata leo asubuhi nimeongea na afisa elimu.
Ndio.
Wanaingilia mlango huu wanatokea ule.
Haya, niachie nitalifanyia kazi hilo, lakini tunataka, mimi nitahakikisha malipo tunafuatilia upate, kwa sababu nafahamu fedha zipo, na sisi hatutaki kinapofika mwisho wa Januari wanafunzi wanatakiwa wasome kwenye haya madarasa.
Kwanza naibu meya, ngoja nikwambie hilo jambo. Mimi nilishampata mkurugenzi personal nikamwambia. Mimi nilishampata afisa elimu nikamwambia, naibu meya, na kuhakikishia hicho mnachotaka hakitawezekana, kwa sababu huu ni mwezi wa 8 umeisha, tuna mwezi wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, miezi 4. Kazi siku nawaambia jamani, kama mnajua mwaka kesho watoto wataingia humu, tuanze sasa. Hali ni kama hiyo, una miezi miwili unadai hulipwi. Kwa hiyo hilo jambo kama unalishughulikia kweli, lishughulikie ili mwezi wa 9 ikiwezekana tarehe 1 tuanze kupanda juu, kwa sababu huku chini kote
Kwani mkataba wako Unasemaje? Maanake unapokuwa unapewa kazi kama mkandarasi,
Mkataba wangu nikishamaliza kumwaga hapo, umeishia hapo.
ndio ushamaliza kumwaga hapa, umeishia hapa.
Umeishia hapo, ndo mkataba wangu. Kama watataka tuendelee, huo ni mkataba mwingine. Lakini kwenye hiyo shule kibaya zaidi ni kwamba chini hamna darasa hata moja, madarasa yote yako juu. Kwa hiyo lazima floor ya juu imwagwe, madarasa yakatwe.
Ila wanasema
Sasa ukiangalia miezi 4 umwage hiyo floor ya juu umalize na ukubwa wake, ukate tofali, upige ripu, upige rangi, ufanye, tutafanya hapo kazi na taa, kitu ambacho hatuna sababu yoyote ya kwenda huko, maana tuna muda.
muda huu.
Haya, niachie, nitalibeba hilo, nitalibeba.
Haya, asante.
Lakini ije mvua ije jua, Januari wanafunzi wanatakiwa ingia hapa.